Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia kutoka katika uwanja wa Azam Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kugawana alama moja moja, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 14, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya KMC ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika 33 kupitia kwa Waziri Junior, ambapo bao hili lilitokana na faulu ambayo iliweza kuanzishwa na mchezaji Awesu Awesu. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 57 Saido Ntibazonkiza akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba kwa mkwaju wa penati, na dakika 62 Jean Othos Baleke aliweza kufunga moja ya bao safi sana akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Shomari Salum Kapombe. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 90 mchezaji Waziri Junior alikaweza kuisawazishia klabu ya soka ya KMC mbele ya mnyama Simba Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi matokeo ni sare ya magoli 2-2. Mara baada ya mchezo wa Simba na KMC kumalizika, basi kuna matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya KMC, ambapo tukio la kwanza tata ambalo liliweza kujitokeza ni kuhusiana na bao la kwanza ambalo KMC waliweza kufunga mbele ya Simba Sports Club, ambapo mchezaji Awesu Awesu aliweza kuchezewa rafu, na mara baada ya kuchezewa rafu mwamuzi wa katikati akaweza kusimamisha mpira. Lakini wakati mwamuzi aliposimamisha mpira alikuwa akibishana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Moja kwa moja Awesu Awesu akaweza kumpigia pasi Waziri Sentembo. Hakika hile mwamuzi angetakiwa kulikataa lile goli kwa sababu goli lile yeye hakuona ule mpira ulivyoanzishwa. Je, kama ungelianzishwa kwa kutumia mkono ingekuwaje? Na ukiangalia sheria za mpira zinasema kwamba mpira wowote ule mara baada ya faulo kutokea inatakiwa uwe umetulia, lakini ule mpira wakati Waziri Junior anaenda kumpigia Waziri Junior wakati anapokea pasi kutoka kwa Awesu Awesu, Awesu hakuweza kuutuliza ule mpira, ulikuwa bado unatembea, yani mpira ulikuwa unatembea na Awesu akapiga pasi. Kwa hiyo mwamuzi angetakiwa ahukumu lile tukio kwamba yeye hakuliona, kwa sababu hata ukiangalia wakati anaanzisha ule mpira yeye mwamuzi alikuwa amegeukiana na wachezaji wa Simba, huku Awesu Awesu akiupiga mpira kwa haraka, mpira ambao ulikuwa hujatulia, ulikuwa unatembea. Kwa hiyo ile si goli halali kwa upande wa Simba, wameweza kudhulumiwa. Lakini tukija katika bao la Simba la dakika 57 ambalo lilitokana na mkwaju wa penati, mwamuzi wa katikati vile vile ameweza kuwaua KMC, kwa sababu ukiangalia mpira ambao uliweza kupigwa cross na Shomari Kapombe haukuwa yani mchezaji yule alikuwa ameweka mikono yake sahihi na kuweza kutanua mikono. Kwa hiyo ule mpira ndio umefuata mkono, si mkono kufuata mpira. Kwa hiyo haikustahili kuwa penati. Simba wakaweza kunufaika na penati ambayo imeweza kutolewa na mwamuzi wakati. Kwa hiyo hayo matukio tata mawili ambayo kama mwamuzi angeweza kuyahukumu vizuri, basi huenda matokeo yangebadilika kwa pande zote mbili. Huenda mpira ungemalizika kwa sare ya goli 1-1 ama timu moja kuibuka na ushindi, lakini ndio hiyo mwamuzi wakati ameshindwa kutafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani. Lakini kupitia mzee wa Jambia ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na hiki ambacho refari wa katikati ameweza kukifanya mbele ya mchezo wa Simba dhidi ya KMC, ambapo mzee wa Jambia anasema hivi: Thabiti Manyamba, umeuzalilisha mchezo wa mpira wa miguu. Watu wanaanzishaje mpira wewe uoni na unakubali mpira uendelee? Yaani mimi mbona hata sio mwamuzi niliona mapema tu kuwa hili ni kosa. Je, kama wameanzisha kwa mkono ni basic kabisa, refa alitakiwa kuona wakati Awesu anaanzisha huu mpira. Hii haikupaswa kuwa bao, very poor. Huyu ni mzee wa Jambia kwa upande wake, naye pia akijaribu kuzungumzia lile goli ambalo limetokana na mwamuzi wakati kuruhusu faulu ambayo Awesu aliweza kuipiga, lakini mpira ulikuwa unatembea na Awesu akaweza kuupiga, na mwamuzi muda huo tukio hilo hakuweza kuliona kwa sababu alikuwa amegeukia kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mzee wa Jambia ameweza kumchana mwamuzi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. E bwana, hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Hayo ndiyo matukio tata ambayo kwa upande mwingine kama mwamuzi angeweza kuyatafsiri vizuri, basi Mpira ungeweza kubadilika matokeo yake. Nenda eneo la comment kwa mchezo huu, jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza na kupata matokeo ya 2-2. Nini maoni yako kwa refari ambaye ameweza kuchezesha mchezo huu ambao umemalizika kwa sare ya goli 2-2? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.